Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Haina nia njema kwa chama chetu cha ACT Wazalendo na wapenda demokrasia wote hapa nchini. Kukosekana kwa nia njema kulionekana mapema kabisa baada ya barua iliyotakiwa kutumwa kwetu kusambazwa kwanza kwenye mitandao ya kijamii kabla hata haijatufikia ofisini. Taswira tunayopata ni kwamba ilivujishwa makusudi na ofisi ya msajili kutimiza dhamira ovu walionayo dhidi yetu. Serikali inataka kuleta machafuko nchini. Sisi tuna wanachama Zanzibar na Wazanzibari wamekiunga mkono chama cha ACT Wazalendo kwa ari kubwa baada ya kuchoshwa na mgogoro wa chama walichokuwemo, chama cha wananchi CUF. Serikali sasa inaanza kuwafuata huku tena. Hivi serikali inajua nini kitafuata iwapo Wazanzibari watakaokata tamaa na demokrasia, hatua atakayoamua kuichukua? Amani na utulivu uliopo nchini hivi sasa ni kwa sababu wananchi wana options. Akichoshwa na CCM atakwenda ACT, atakwenda Chadema, atakwenda Chauma, ataenda UPDP na kadhalika. Vyama vikubwa viwili vya kisiasa Zanzibar vilikuwa ni CCM na CUF mpaka hivi karibuni. Sasa hivi ni CCM na ACT Wazalendo. Dola imevuruga CUF. Wananchi wakasema hewala, bakini na CUF, tunakwenda ACT. Dola inataka kuifuta ACT. Dola inajua inachokitafuta, inajua. Wananchi wakichoshwa, wakikata tamaa na mifumo ya kidemokrasia, watapita mifumo isiyo ya kidemokrasia kudai haki zao za kisiasa. Na hili liko wazi duniani kote. Na nikiwa kiongozi wa chama hiki ambacho kina wanachama maelfu upande wa pili wa muungano Zanzibar, naionya serikali isitujaribu. Narudia, naionya serikali isitujaribu. Wasione watu wako kimya, wanafata taratibu zote za kisheria zilizowekwa, wakaenda kuwachokonoa. Sisi ni Watanzania kama wengine wote wote. Hakuna Mtanzania wa daraja A na Mtanzania wa daraja B, Mtanzania mwenye haki ya kisiasa na Mtanzania mwingine hana haki za kisiasa. Na sisi tunajua tunayapata haya na haya mabarua kwa sababu ya woga wa dola kwamba hawataweza kushinda uchaguzi Zanzibar, uchaguzi ujao 2020. Tunajua. Lakini tunajua kwamba kuna mtu anamuogopa. Yule ni Mtanzania kama Mtanzania mwingine yeyote. Walimfunga Maalim Seif, wamemnyang'anya chaguzi 5, wamemnyang'anya chama, hawachoki tu, wanataka kuifuta ACT. Namwambia mkurugenzi wa usalama wa taifa, tunajua alikuwa Zanzibar siku 3 zilizopita, Tunajua mipango ambayo wanaipanga. Watanzania sio mazwazwa. Swala la uwepo wa demokrasia ni swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Swala la uwepo wa vyama vya siasa ni swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Watu wache tufanye kazi za kisiasa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, na sisi na wanachama wetu. Na naomba nitoe maelekezo kwa wanachama wetu, tufanye mambo yetu yote kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Wanachama wote wa ACT Wazalendo tutafanya masuala yetu kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba, na tumekuwa tukifanya hivyo. Ndio maana barua za msajili zinasema wanaodhaniwa. Haoni aibu mpaka kwenye barua za kiserikali anaandika wafuasi wa Maalim Seif. Maalim Seif anawafanya nini? Wamemnyang'anya kafu kawaachia. Wanataka nini? Na sisi tunajua Kigoma kule tuna msemo, ukiona kifaranga kiko juu ya chungu, chini kuna mama yake. Hii sio kazi ya msajili. Tunajua. Na sisi tutatetea haki zetu kwa taratibu zote zinazotakiwa. Tunaomba Watanzania, nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC na Umoja wa Afrika, nchi marafiki na wahisani, walione jambo hili la tishio la kuifuta ACT Wazalendo kwa jicho la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Barua ya msajili wa vyama ni a threat to national security. Jumuiya ya Afrika Mashariki ione hivyo, na tutawasiliana na mwenyekiti wa summit ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais Kagame. Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ione hivyo, na tutawasiliana na mwenyekiti wa SADC Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Umoja wa Afrika uone hivyo. Tishio la kufuta chama chetu is a threat to national security. Ni tishio kwa usalama wa nchi yetu. Na msajili wa vyama na hao wanaomtuma walitazame, warudi, wafute barua yao. Baada ya maelezo hayo za kisiasa kama kawaida, na kesho tuna mkutano mkubwa wa kupokea wanachama wapya 12,600 hapa Dar es Salaam. Tutawapatia kadi kesho. Mtatangaziwa na idara yetu ya uenezi ratiba nzima ya shughuli hiyo. Tunawaambia wanachama wa ACT Wazalendo nchi nzima wasibabaike. Uongozi wetu uko madhubuti, uko thabiti. Tunalifuatilia jambo hili kwa dakika za mwisho, mpaka dakika za mwisho, na wasiogope, kwa sababu sisi ni Watanzania kama alivyo mtu mwingine yeyote, kama alivyo mwanachama wa CCM, mwanachama wa Chadema, mwanachama wa ACT, mwanachama wa chama kingine chochote. Kwa nawasihi wanachama wetu tuendelee na shughuli zetu kama jinsi ambavyo tumezipanga, na tunataka tuwaambie kwamba mbinu hizi hawatafanikiwa watawala, kama ambavyo hawakufanikiwa mbinu zao nyingine zote dhidi ya mwanachama wetu mwandamizi Maalim Seif Sharif Hamad na wenzake, jinsi ambavyo mbinu hizo pia hazikufanikiwa, na tunawaambia hazitafanikiwa na wala hatutarudi nyuma.
Kamwe.
Tunajua kwamba wenzetu watawala wamepagawa na hawajui la kufanya kuuzima moto huu ambao hautazimika leo wala kesho. Kama ambavyo anapenda kusema mbunge wa Kilwa Kusini ndugu Selemani Bungara Bwege kwamba tunaanza upya.
Bwege voice.
Kama nilivyoeleza hapo awali kwa wanachama wetu kwamba tufanye shughuli zetu kwa mujibu wa sheria. Chama hiki ni chama cha watu. Tunaamini kwamba pamoja na mipango yote miovu, kwa umoja wetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatuvusha pia katika mtihani huu na mingine mikubwa tutakayokutana nayo huko mbele, kama ambavyo amevusha kwenye mitihani mbalimbali ambayo tumepita huko nyuma. Nawashukuru sana. Kama kuna maswali tutayajibu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.